بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1445. Tafadhali. Katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع الرفق بالحيوان. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما كلب يطيف بركية قد كاد يقتله العطش، إذ رأته بغي من بغايا بني إسرائيل فنزعت موقها فاستقت له به فسقته إياه فغفر لها به. متفق عليه. حديث أبي هريرة رضي الله عنه ambayo tuliisoma katika kikao kilichopita, lakini tuirudia tena sababu ya kusoma maelezo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza kisa cha mwanamke katika Bani Israili ambaye alikuwa ni kahaba, aliyemuona mbwa akiwa akizunguka kisima kwa kiu, ataka maji. Yule kahaba alipomuona akaingiwa na huruma, pamoja na kuwa ni mtu wa maasi, akaingiwa na huruma, akatoa kiatu chake, akashuka, akamtekea maji kwenye kisima, akamnywesha. Faghufira laha bihi, Allah akamsamehe kwa kile alichomfanyia yule mbwa, pamoja na kuwa ni mbwa. Qala Sheikh Abd الرزاق حفظه الله: وهذا الغفران راجع إلى ما قام في قلب العامل من قوة الإخلاص والصدق مع الله تبارك وتعالى وحسن التوجه إليه جل وعلا. Huu msamaha sababu yake yarejea katika kile kilichosimama katika moyo wa mtendaji amali, katika nguvu ya ikhlas na kuwa mkweli mja na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuelekea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yashtariku kathirun minan nasi fi surati amalin wahida ويكون التباين بينهم شاسعا من حيث القبول والرد. Tazama, wengi katika watu waweza kuwaona washirikiana katika sura ya amali. Tuchukulie mfano salatul jamaa, wale maamuma wote waswali nyuma ya imamu mmoja, na swala wanaoiswali ni moja, pengine waswali salatu dhuhur wote, lakini katika ajiri wako tofauti kabisa. Kuna wengine watoka pale bila ya chochote, na kuna wengine watoka pale wakiwa wamelipwa malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kadri ya kile kilichosimama katika moyo wake yule anayefanya ile ibada katika ikhlas.
na kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada katika sura yaweza kuwa ni moja, wote wafanye ibada moja, lakini malipo mbele ya Allah yatafautiana kulingana na kile kilichosimama katika moyo wa kila mmoja. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi sema: ما قام بقلب البغي التي رأت ذلك الكلب وقد اشتد به العطش يأكل الثرى، فقام بقلبها ذلك الوقت مع عدم الآلة وعدم المعين وعدم من ترائيه بعملها، ما حملها على أن غررت بنفسها في نزول البئر وملء الماء في خفها. Kwa nini amesamehewa huyo mwanamke na alikuwa kahaba kwa ajili ya kumnywesha maji mbwa? Ibn Qayyim asema kile kilichosimama katika moyo wa yule ambaye ni kahaba alipomuona yule mbwa na kiu imemzidia mpaka iwala mchanga ulio na maji kwa kiu, ikasimama katika moyo wake katika wakati ule, pamoja na kuwa hana chombo cha kuteka maji wala hakuna msaidizi anayeweza kumsaidia, na hapakuwa na mtu wa kufanya kwa ajili ya kujionyesha kwake. Bimaana hakuna mtu pale yuwamuona, alikuwa peke yake. Kwa ile amal aifanya kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, kambebea yeye kile kilichosimama ndani ya moyo wake katika huruma, kujitia nafsi yake katika jambo la hatari, akashuka ndani ya kisima akamjazia maji yule mbwa katika kiatu chake. Walam ta'ba bita'arrudhiha litalafi wa hamliha khuffiha bifiha wa huwa mal'an, na wala hakujali kuwa ajiweka nafsi yake katika jambo ambalo laweza kumwangamiza kule kushuka kisimani, kisha kubeba kiatu chake kwa mdomo wake kikiwa kimejaa maji, hatta amkanaha arruqi min albi'r, mpaka akamakinika kuweza kupanda kile kisima kutoka. Thumma tawadhu'uha lihadha almakhluq alladhi jarat 'adatu an-nas bidharbihi, kisha tawadhu aliyokuwa nao, unyenyekevu aliyokuwa nao huyu mwanamke kwa mnyama mbwa, mnyama ambaye katika ada ya watu wamezoea wakimuona fanya nini, wamfukuza, pigwa jiwe, apigwa teke, hata kumuona. Faamsakat lahu alkhuffa yadiha hatta shariba min ghairi an tarju minhu jazaan wala shukura. Yule mama akamshikia hofu yake, akamnyosha maji yule mbwa, akanwa mpaka akamaliza haja yake, na yeye hatarajii malipo yoyote kwa mnyama mbwa. Atapata nini kwa yule mbwa? Hakuna kitu kitarajii. Waweza kusema labda amnyosha mbuzi atamchinja atamla, ama amnyosha kuku baadaye atakuja kumla, ama atapata mayai pale, atapata kadha. Huyu amnyosha mnyama ambaye hata kuliwa haliwi, na ndio yuamuona pale, pengine labda ni mbwa wake, labda atalinda kule nyumbani. La, amnywesha ndio ende zake. فأحرقت أنوار هذا القدر من التوحيد ما تقدم منها من البغاء. Kwa ile nuru, kadri ile nuru katika tauhid iliyosimama katika moyo wake wakati ule, ilichoma yale madhambi yaliyokuwa akiyafanya ya ukahaba. Faghufira laha, akasamehewa. Fahakadha al-a'malu wal-ummalu 'inda Allah. Ibn al-Qayyim asema hivi ndivyo zilivyo amal, matendo na watendaji mbele ya Allah, hivi ndivyo walivyo. Kila ukiwa na ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yako ni makubwa zaidi. Na ndiyo maana hatuwezi sisi kufikia amali ya nani? Ya masahaba. Yaweza kufanana, Pengine sahaba ametoa kiwango fulani ukasema na mimi pia nitatoa kiwango hicho hicho, lakini katika thawabu ikawa tofauti ma baina samai wal ardh. Kwa nini? Ni kile kilichosimama katika nyoyo za masahaba. Hakuna mtu aweza kuwa na imani mfano wao kabisa. Kwa hivyo hivi ndivyo zinavyotathminiwa amali kwa yule mtendaji na kile kilichosimama katika moyo wake. قال الشيخ: ثم إن الصحابة قالوا في الحديث الأول: يا رسول الله وإن لنا في البهائم أجرا. Katika hadithi tuliyosoma jana, masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sisi tuna thawabu kwa hawa wanyama tunapowafanyia ihsan, tuna thawabu? ذكروا هذا السؤال بمناسبة تلك القصة، wametaja ili sual kwa munasaba wa kile kisa cha yule bwana aliyesamehewa madhambi yake kwa kumnywesha mbwa maji. والقصة تتعلق بثواب سقي الماء للبهيمة, kile kisa chafungamana na kumnywesha maji yule mnyama. Ay hal kullu bahimatin nuhsinu ilaiha wa narhamuha nu'jar, je, kila mnyama tunayemfanyia wema na kumuonea huruma tupata ajira mbele ya Allah? فذكر لهم صلى الله عليه وسلم هذه القاعدة الجامعة في الباب. Mtume صلى الله عليه وسلم akawatajia hii qaida ambayo yakusanya asije mwingine akauliza, ni jawabu la kila suali litakalokuja kama hili. Fi kulli kabidin ratbatin ajrun, bimaana katika kila kilicho na uhai, iwe ni binadamu, iwe ni ndege, iwe ni mnyama mwingine yoyote, unayemfanyia anayestahiki basi kufanywa ihsani, basi wapata ajiri. Usimuone nyoka ukasema acha nimpe maji, yule apewa gongo, hapewi maji. Yule apewa bakora ya kichwa, mulie mbali, sababu wale katika wale wanyama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza fanya nini, wauawe. Ama panya, sema yule panya maskini, wacha nimweke mkate yale, baada ya mwezi utafurahi. Kifungua mto tu hivyo ona panya kama 10 hivi, na yule panya panya. Ama jamaa sema wa kunguni, wacha uwatafutie sijui kitu gani uwape kunguni. Kwa sije mtu akasikia hii haya maneno akaona pia wale wanyama wale pia wafaa. Kuna wanyama wengine ambao wameambiwa waue waue, sio wabakishi. Nge, scorpion hivi. Na usimwone nge pale mahali ukasema wacha nimpe chakula sijui gani. Hawa ni wale wanyama ambao tumeamrishwa kuwaua. Na mnyama yoyote ambaye tumeamrishwa kumuua pia kumla itakuwa nini? Haramu. Kumla itakuwa ni haramu. Sababu usingeambiwa umuue naweza kumla. Sababu kumuua ni kuchezea ile riski itakuwa. Kwa nyoka kumla haramu. Ukimwona nyoka chukua fimbo minyane, piga na fimbo ya kichwa. Siku hizi manake kuna huruma nyingine wa ajabu ajabu ambao haufungamani na sheria kabisa. Sasa si mnyama pia afaa kuishi. Kunguru, kunguru. Kunguru akwambia hana neno. Anayo neno. Yule tumeamrishwa kumuua, muue. Kipanga, hada. Mtume sallallahu alayhi wasallam auawe. Kulitokea moto miaka, nafikiri miaka miwili iliyopita Australia. Moto mkubwa sana kwenye mwitu. Ikawa ule moto kila wanavyouzima hawauwezi, wazidi. Subhanallah, alayhi salatu wassalam. Hiyo clip iko kwenye YouTube. Wakaona wale vipanga, hawa vipanga ambao tumeambiwa tuwaue, wachukue ule moto wausongeza mbele, wachukue ule moto wausongeza mbele ili ule mwitu uzidi kuchomeka. Kwa nini wafanye hivyo? Ili wanyama wafe wao wale. Fahamu? Wallahi washuka chini na mdomo wake abeba Kijiti cha moto, yuenda kwengine yuakibwaga hivi, moto wawaka, yachukua tena majani makavu yalichukua yupeleka huku yuwasha, jamaa wazima wamalizi tena, wamekuwa wengi wengi wengi, kila mmoja yuko pembe yake aongeza moto. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja panya, alfuwaisiqa tushilu ala albayt an-nar, au kama qala alayhi salatu wasalam, kuwa yule panya yule aweza kukuashia moto katika nyumba. Eti umewacha moto hivi umeusahau, aweza kuleta kijiti pale kikawaka, kisha akakishika wewe, ukishtuka moto wawaka ndani ya nyumba. Nani? Panya. Hatari sana. Na ndio maana utapata hikma kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema wanyama hawa wauawe fil hilli wal haram, hata akiwa ndani ya haram auawe mnyama, simwache. Kwa tukizungumza hapa tukusudia wale wanaostahili kuhurumiwa, waonee huruma. Qala walkabidu ar-ratba, walkabidu ar-ratbatu tashmalu kabid al-insani wal hayawan. Kabid ni asli yake ni ini, ini lilo maji maji, yani maana yake kilichokuwa na uhai, na ingia ndani yake hapa binadamu na wanyama. Wafihi anna saqiya al-ma'i min afdali as-sadaqat, na hapa pia tupata faida kuwa kunywesha maji ni sadaka iliyo bora kabisa. Sadaka bora kabisa ni mtu kumpa mwenzake maji, la siyama ma'a ishtidadi alhajati ilay, haswa haswa ikiwa haja ni kubwa, watu wahitaji maji. فعن سعد بن عبادة رضي الله عنه أن أمه ماتت، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم إن أمي ماتت أفأتصدق عنها. سعد amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mamake kufariki, hakika mama yangu amefariki, je, naweza kumtolea sadaka, bimaana thawabu itamfikia? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Qala fa ayu sadaqati afdalu? Angalia masahaba, akataka mwelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza sadaka ipi ni bora zaidi? Sadaka gani ni bora zaidi ili nimtolee mamangu? Qala saqyul ma, kunywesha watu maji. Rawahu Ahmad. Sheikh akafanya taalika akasema fasadaqatul ma'i hiya a'zamu sadaqat, sadaka ya maji ndiyo sadaka iliyo bora kabisa, kwa sababu Allah amejalia kupitia kwa maji ndiyo uhai wa viumbe. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupitia kwa maji ni uhai wa viumbe, ikawa ndiyo sadaka bora kabisa. Watakunu sadaqatul ma'i bihafri al-abari au bimaddi ananibil ma'i, na sadaka ya maji hupatikana kwa kuchimba visima, kuweka mifereji ya maji watu wakawa watumia yale maji, au biwad'i barradati alma'i linnas, ukawekea zile friza za maji nje watu wakawa wanwa. Yani yalaiti ingelikuwa hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo, njiani hapa wakaweka maji, ikachimbwa sehemu ikawekwa tanki juu, kisha ikaja ikajazwa kama hivi hapa, maji safi yajazwa. Siku hizi yauzwa mineral water, ile maji safi kwenye magari ijazwe, watu wakipita njiani wapata maji baridi wano. Katika nchi za Arabuni iko, kila nchi za Arabuni kila ukitembea masafa fulani utaona kuna maji pale wameweka, watu wataka kheri. Ingawa sisi pia tunaila, ukiweka hiyo friji weka na askari, tunaila, atotosheka kuna maji atauiba na mfereji. Si mijidude yatoka midudu vule hii sijui yatokea wapi. Wewe uwekewa maji bure, tena maji baridi, si unwe basi uende zako kwa kheri. Akishakunwa angalia huku na huku, hii ya fast scrape, hii scrape mfereji basi litakaa pale ile dude litatafuta njia na hila mpaka autoe ule mfereji. Aweza kukesha pale Mpaka watu wakawa hawapiti tena. Achukue ule mfereji aung'oe iende nao. Sasa itabidi kama mtu atakufanya hivi afanye katika sehemu ambayo kuna watu, kuna askari, ili asiweze kufanyiwa hivyo. Watu huiba mfereji ya msikiti bwana. Hapa siku moja tuswali alfajiri, mwakumbuka? Watu wako alfajiri waswali, ukitoa salamu hakuna hata mfereji mmoja msikitini. Yule jamaa mimi nakwambia, wale Guinness Book of World Record hawamjui huyo. Wangempa rekodi. Mimi sijaona mtu yuko faster kuiba mfereji ya msikiti kama huyo. Ah, huyo ameshinda yote ya chooni na ya kutawadha. Sijuelewa, sio kuja na timu yule siku zile, wallahi alazim. Alafu hakuna hata tone la maji la mwagika, mpaka ile sehemu ya kufunga ile maji valve pale iwe ijue iko wapi, ameirukia fapa kaifunga. Salamu alaykum, salamu alaykum, hayuko yeye wala mfereji haiko. Sasa dudu vule kama hilo liweke friji barabarani, wacha mfereji, ushukuru siku ya pili ukipata ile friji iko pale, shukuru. Au kama ni fundi wa friji atakwenda kutoa ile mota ile, sijui toa mota sijui nini, aingoe hivi. Siku ya pili mkija maji moto Mombasa hiyo. Hapa si Nairobi hapa utaona maji baridi. Ah, mbona maji moto? Leo ng'ang'ana tu, labda kumbe jamaa ashavuta vitu kule chini, sijui compressor nini zishakwenda. Halafu mwalalamika viongozi hawatuangalii sijui nini. Nyinyi waizi ndio maana mkapata viongozi waizi. Sababu nyinyi waizi. Wewe ukubakisha mfereji, wewe ungefanywa rais, wewe ungefanya nini? Ikiwa mfereji ukuata utawata watu wewe. Hawa jamaa wasemesha kweli kweli wallahi. Yaani kuna watu wana roho chafu sana. Hii yote kutokana na moyo mtu muovu fanya vitu kama hivi. Basi mkiekewa tulieni. Hebu nenda katika nchi zilizostaarabika kule Arabuni angalia. Apita mtu yuano amaliza yotoka enda zake. Basi kule kuna sehemu nyingine mpaka kahawa bure. Sio wafahamu, wafungua kahawa wanwa wamalize enda zako. Msemeshi mtu. Hapa weka kahawa, watakuja na chupa. Hawaji na vikombe, na chupa. Tena ile chupa kubwa, kisha umeona yozunguka Kongowea iuza. Ile ile kahawa iliyochukua pale. Basi daladala jamaa, daladala anchukua bure pale, weke watu wote ataibeba. Ha! Watu wao. Allahu musta'an. Ha, mtaani weka maji wewe, weka maji mtaani ya kunwa. Mitaani tu kwetu. Atakuja na lita 20. Basi bwana iweko watu kunwa. Ana lita 20 ya janabu. Ajaza yeye atoka nayo. Tena akiona muangalie vizuri ajana nyingine. Ajaza. Ukija ukishtuka hata siku mbili yale maji yashaisha. Kuna watu si ajabu kuanzia hapo kaanza kuogea na mineral water. Aje na ndoo haswa. Wacha nirudi hapa. Lakini haya mambo nyinyi mwajua yafanyika mitaani. Wewe uwekea watu friji waonea huruma, mwisho wa kuisha wewe mwenyewe utakuja kuifunga wewe mwenyewe. Wallahi kuna bwana mmoja nakumbuka mtaani kule Majengo, chimba kisima, kaweka tanki, watu wateke maji bure. Ona kwa ule uhasidi wa baadhi ya watu, akishateka maji yeye, si ile mfereji na kile kichwa chake cha kuzungusha kile cha juu kile, sijui akifanya vipi mpaka changoleka kile. Sasa wewe ukija baada yake wakutole mfereji uko kijichuma tu kinsimama, huwezi kufungua, sio fahamu tena. Hiyo ubana kweli kweli, kisha yatoa kile cha juu kisha enda zake nyumbani. Siku ya pili akitaka kuteka yeye maji, angalia hakuna watu, yaje yakieka, afungua teka maji, akimaliza finya mbali yotoka. Patia nini hapo? Na maji yauwekwe ya watu wote kutumia. Sasa mtu huyo atasaidika vipi wewe? Mara tuona kina mama watia na makonde. Sisi tuntabu Afrika huko, wallahi alazim. Basi si tabia zetu tunzia chapa. Nenda Maka wewe, ukifika kule Masjidil Haram kwenye maji ya Zamzam yale, Sisi wa Afrika tu ndo tupigana pale. Wallahi alazim, mimi naona na macho yangu. Jamaa na maji mmoja ampiga nayo ile glasi iko kwenye mdomo, ampiga nayo kwenye mdomo. Ba, kwa nini unitangulia? Wallahi huwezi kuyamaliza. Wewe na mwenzako kaeni munwe mpaka mmalize kunwa. Maliza. Hauyamalizi maji ya Zamzam, tutamaliza wapi? Hawakumaliza mamilioni ya watu, tutakuja wewe toka Afrika. Lakini huku kwetu sisi tuna nini bwana? Sisi tuna nini? Allahu musta'an. Kwa sadaka ya maji ni nzuri, lakini angalia vile utaifanya. Angalia vile utaifanya. Nzuri sana. Nzuri sana. Ina ajiri kubwa sana mbele ya Allah. Haswa haswa katika zile sehemu ambazo hazina maji. Wabitalamusi almanatiq almuhtajati lilma'i liisali alma'i laha. Hizi sehemu za nje nje ya miji. Sasa hivi ukienda hivi Mariakani kule Mazera mbele kule kuna sehemu za ndani ndani hivi. Subhanallah, kuna watu hawapati maji. Maji yana taabu sana. Watu wapata shida, huenda kilomita nyingi sana kwenda kutafuta maji yaregee. Sasa waonaje wewe ukaenda katika sehemu kama ile ukawachimbia kisima, wale watu wakawafaidika na yale maji? Bila shaka ajira yake ni kubwa mbele ya Allah. Ila ghairi dhalika min turuq tasadduq bilma, na njia nyinginezo katika njia za kutoa sadaka ya maji. Waweza kununua sasa hivi, waweza kununua curtain mbili tatu, ukaenda mahali ukayaganyiza yale maji, wala si ghali. Ukifanya mara moja kwa mwezi, kusanya ajira yako, alhamdulillah. Ukisikia kuna muhadhara watu wakusanyika, nenda kanunue maji na wewe uganyize. Wewe kila siku utakuna wengine kila siku ataka atukue tu, na wengine uyatia mfukoni. Maalim, umeona mfura mifuko hivi, wenda wapi baba? Mbeba maji kwenye mfuko, huku antia chupa, huku antia chupa, na mkononi anshika huku moja huku moja. Enda wenda wapi? Na kuna watu wankosa kule. Kama hizi siku hizi harusi za siku hizi za waibisha ibisha watu, za halwa zile za vikebe vile, zile halwa za vikebe zile, jamaa hutoa sadaka ile halwa baada ya nikah. Basi kuna wengine ikiletwa kwake do avurumize, sijui yafanya vipi yani, kisha zitoa kama 4 5 hivi, kisha zijaza mfukoni. Ukimwona kitembea amfurafura hivi, si hata na hips na nini, ni mtu mwanamume huyo. Wallahi alazim, umeona amefurafura kisha iwatembea huyo, nini aibu hii? Na kuna wengine mpaka vile vitetezo vile kwenye nikah, jamaa azungusha kitetezo cha kuwafukiza watu ile. Kuna mmoja asikia harufu nzuri ya ule udi, wallahi alazim, akauchukua akautia kwenye koti lake. Shekhe huyo, kumbe ishikana kaa. Wallahi alazim, hadha hasan, inshikana na kaa, wajua ile ashika kaa. Sasa yeye amfanya haraka haraka kama kiini macho chacha, kumbe ajui kuna kaa. Sasa jamaa mmoja amwambia, Sharif, koti la waka. Moshi watoka, koti la waka moto. Kumbe lile kaa la toboa lile koti, mfuko umetoboka. Taibika. Ukiona sadaka usirukeruke. Allah musta'an. Jamaa akachoma koti kwa sababu ya Yahudi. Mshaona hiyo? Osman alifanya hivyo nini? Ha, mbona ruka ruka? Tayeb. Qala wa min arrahmati lilbahaim wad'u at'ami laha. Katika kuonea huruma wanyama kuwaekea chakula pia, si maji peke yake, na chakula. Hata walau min azaidi min at'am, chakula nyumbani kimezidi, kimebakia, badala ya kukitupa kwenye mapipa, kile chakula chukua wapelekee wanyama. La kushangaza mimi naona hapa, hata hapa kwetu wanafunzi hapa jikoni chakula kimbakia, mfano jamaa akichukua aona kuku wale chini yake atia pipani. Ukimwona mtu afanye hivyo yuaitwa duduvule. Duduvule. Yani kichwa chako kidogo sana. Yani we huwezi kuona kuna wanyama ukamchukua Ikiwa nyama kamtafute paka mpe. Ikiwa ni kitu chaliwa na kuku na ndege, weka tu kwenye kile kidude cha chakula pale, ukaweka wakala wale ndege ukapata thawabu. Yuko pipani ya mimi na pipani. Sasa wewe akili yako iko wapi wewe? Kwa nini hii ni israfu? Uone ufanye israfu, chakula kimbakia basi wewe huwezi kula, kwa mfano labda kimeharibika, wanyama wala, chukua waekee wanyama watakula wao, usitupe chakula. Sheikh hapa asema yadhhabu bihi ila makanin fihi tuyurun au dawabun yadh'uhu laha rahmatan biha wa ikraman linni'mati. Sikiza maneno vizuri hapo. Aende katika sehemu kuna ndege, kuna wanyama, awaekee chakula, kuwaonea huruma wale wanyama na kuikirimu ile neema ya chakula Allah aliyompa, si dharau akaitupa kwenye mapipa. Wa hadha al'amalu qad yadhunnuhu an-nasu qalilan, na amali hii watu wengine waweza kuona ni ndogo, ni chache, lakin qad yaqumu fi qalbi man qama bihi min as-sidqi ma'a Allah wa rahmati al-bahaim wal-ihsan lit-ta'ami ma yakunu sababan li ghufrani dhunubihi 'inda Allah. Sema watu waweza kudhania ni amali chache, ni ndogo, lakini huenda ukasimama katika moyo wake yule mtu anayetoa kuwa mkweli na Allah na kuwaonea huruma wale wanyama na kukifanyia wema kile chakula, asikitupe, akikirimu, ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ni jambo sahali bwana za kulifanya. Nyumbani chakula kimekithiri, kimezidi, alhamdulillah, kuna wanyama, chukua wapelekee, wache wale. Na ikiwa kile chakula kilichozidi, nakusudia kikawa sio kuwa kimezidi cha kutupika, la, ni chakula kizuri kabisa, kiko sawa, labda pengine umepika kilo moja umekula nusu, kuna wenzako ambao pengine labda hawana uwezo, chukua mpelekee na yeye ale, sinki safi kizuri kabisa, mpelekee mwenzako ale, kama ni jirani mpelekee hivyo, ili ukikirimu kile chakula. Kimezidi kiasi cha kuwa sasa ni kile ambacho kimeanguka anguka wakati wa kula manini, na uwezi kuchukua ukakimaliza, chukua wapelekee ndege, wapelekee wanyama wale. Hujui ni sababu gani yaweza kufanya wewe ukasamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasaidia hao wanyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.